Hii ni Azam FC TV, kipindi kinachokuletea matukio mbalimbali kuhusiana na timu bora ya Azam FC, yawe ya nje au ndani ya uwanja. Wiki hii tutaangazia kuhusiana na mechi za kanda ya Ziwa, Azam FC ikiibuka na alama 4 kati ya alama 6.
Ismail kwenda kupiga anakataliwa na Abdallah Mfuko. Henka uchukua tena Ismail Aziz. Nafasi kwa muda. Oh, Kabari bao la pili. Prince Mpumelelo Dube. Prince Dube.
Vilevile kampeni ya mtoto wa Azam bado inaendelea, watu wanajitokeza kwa wingi kununua jezi za Azam FC.
Ninafurahia jezi ya Azam, babu ameninunulia.
Tafadhali baki nasi hadi mwisho. Tuanze kwa kuangazia ligi kuu ya soka Tanzania Bara, Azam FC ikiwa imeshacheza jumla ya michezo 23 na kufikisha alama 41 ikiwa katika nafasi ya tatu. Wiki iliyopita Azam FC ilicheza mechi mbili za ugenini ikashinda dhidi ya Kagera Sugar jumla ya magoli 2-1.
Bryson Raphael. Bryson! Bryson Raphael anaupeleka ule mpira kwenye impossible engo ya lango la Kagera Sugar. Mlinda mlango Ramadhan Chalamanda hana la kufanya. Ni sekunde tu kadhaa mara baada ya jaribio la Kagera Sugar kwenye lango la Azam FC. Bryson Raphael. Kwa how many ambacho bado kinaendelea, wako nyuma kwa goli moja. David Charles Luenda anapoteza kwa Ismail Aziz. Ismail kwenda kupiga anakataliwa na Abdallah Mfuko. Henka uchukua tena Ismail Aziz. Nafasi kwa muda. Oh, Kabari bao la pili. Prince Mpumelelo Dube. Prince Dube. Makosa ambayo alikuwa anafanya walinzi wa Kagera Sugar anakwenda kuadhibu. Chalamanda Ramadhani anauona tu mpira umeingia kwenye kamba zile. Bao la pili kwa Azam Football Club.
Baadaye ikasafiri hadi Shinyanga kucheza dhidi ya Mwadui FC na kutoa sare ya goli 1-1.
Kwanza tu ningeanza kumshukuru Mungu kwa hali nzuri tumepewa, ni kama zawadi ya bure. Mungu anatupa pumzi, tunasafiri vizuri, tumejaliwa kufika Bukoba kwa hali nzuri. Tumepumzika siku moja, tumefanya mazoezi, tumeenda uwanjani siku ya mechi, tumepambana. Vijana wamejaribu kufanya kazi nzuri sana uwanjani, tukapata pointi 3, tukapata safari nyingine ya kwenda Shinyanga, Mwadui kwao. Mechi ya Mwadui ilikuwa ngumu. Mwadui wako chini kwenye ligi, sisi hatuko juu sana, ilikuwa sehemu ya tatu. Ilikuwa kama ni mechi yenye Mwadui wanahitaji kutafuta pointi nyumbani, wapambane. Walipambana kweli, walijaribu kusimama vizuri uwanjani, tulipata shida kutafuta matokeo. Tumepata nafasi ila tukuwa makini kwa kuzimalizia. Nikitizama mechi ya Mwadui na Bukoba kuna utofauti. Mechi ya Bukoba tulikuwa kama kipindi cha pili tulidefend muda mrefu, ila mechi ya Mwadui kipindi cha pili tulishambulia muda mrefu. Inakuwa kama ni kitu kizuri kwa timu, na tukajaliwa kupata pointi 4 nje, inakuwa ni kitu kikubwa sana kwenye ligi. Ukitazama ligi si inakwenda kwa kasi kubwa, na kwa kupata pointi ugenini ni kazi kubwa sana kwa umetumia. Sasa sisi kama Azam FC vijana walifanya kazi nzuri na wapongeza sana, kama sio peke yangu tu, staff nzima na kocha mkuu wa timu walipongeza jana mazoezini, aliwaambia kama hongera sana kwa kazi wamefanya. Ilikuwa ni walifanya jitihada kubwa, mtu alijitoa kwa kiasi kikubwa. Ukitizama ni timu inaenda kwenye hali nzuri.
Naitwa Priska Shadrack. Napenda kuwapongeza wachezaji wa Azam, wanajitahidi kwa kweli, wanacheza sana na mpira wa leo kwa kweli ulikuwa sio mpira wa kitoto, ulikuwa mpira wa machuano makubwa. Asante.
Wewe unampenda nani?
Nampenda Kada, kwa majina ya Naomi Charles, nimependa timu sana.
Katika mchezo dhidi ya Mwadui FC, mechi ambayo Prince Dube hajafanikiwa kumaliza kutokana na jeraha alilolipata kwenye paja, alikutana na shabiki kijana mdogo mwenye mapenzi makubwa na mchezaji huyo. Kijana huyo ambaye alijiandika Prince Dube katika kifua chake kwa kutumia kalamu ya wino, alikutanishwa na Dube na kuelezea hisia zake.
Mimi jina langu ni Musa. Nimekuja kumwangalia Prince Dube. Ninamuona kwenye mpira anacheza vizuri na mimi nakuja kumwangalia. Kama anaweza mimi nachezaga mpira, anaweza kunisaidia viatu niwe nachezea na mimi ananisaidia tu kama anayo viatu.
Umeanza kumuona lini?
Nimeanza kumuona tu mwaka huu tu kwenye TV. Ndio mimi nikawa najiita Dube.
Na mimi kwenye kuna t-shirt yangu ya nyeupe naandika Dube huku mgongoni. Na hapa nimeandika Dube.
I think like for me it's great, like to see that I'm inspiring some youngsters out there. So for me, I think it's a big thing. I just wanna continue inspiring someone out there. So for me, I just wanna do my best, and you never know, maybe that boy can learn one or two things, and he can maybe do better in his career or in whatever that he's doing.
Prince Dube akampatia pesa kijana huyo ili aweze kujinunulia viatu baada ya kumweleza kuwa ana mapenzi makubwa ya kucheza soka.
Okay, talking about your injury today, how are you doing now?
Now I'm feeling a bit of pain, but I'll hear from the doctors what are they going to say about the injury. But for now, I don't know anything, but I just feel a little bit of pain.
Azam FC sasa inajiandaa kuikaribisha Ihefu FC katika mchezo wa 24 utakaopigwa Chamazi Complex.
Yes, mechi ya kufuata ni nyumbani, EF wanakuja nyumbani. Siwezi kuzungumza kama ni mechi nyepesi. No, EF ukitazama kwenye wapo wako wana hali nzuri. Jana mechi yao wali lose nyumbani, ni kwamba watakuja Chamazi kuja kupambana ili waone kama wanaweza wakapata alama tatu au hata moja. Ila kwa sisi kama nyumbani, bila hata nyumbani, kwa sisi kama timu yenye za kusema tuko juu kuzidi EF, tunahitaji kutafuta point tatu zili tuongeze kwenye hesabu yetu. Sasa natakiwa kupambana kwa hali kubwa uwanjani, na imani tulianza kutayarisha mechi jana, vijana wana uwezo, nguvu zipo za kupambana ili tufike kwenye malengo yetu. Sasa inatakiwa sisi mechi ya EF tupambane ili tuhakikishe tumepata point tatu. Sio tumecheza, sio eti tuko nyumbani tu, no, ni kwamba tunatakiwa kupambana kwa hali yoyote ili tuhakikishe tumepata point tatu nyumbani. Yes, kila siku tunazungumza kwamba mpira bila mashabiki unakuwa hakuna furaha, hakuna furaha, burudani inakuwa hamna. Mashabiki zile support zao tunazihitaji. Walikuja Shinyanga, tumewaona, tumeenjoy kuwaona, ila bahati mbaya hatukuwapa furaha 100 kwa 100. Hilo tunajua kama tuna ni deni kwao, tunatakiwa kulipa deni, tunatakiwa tuwape furaha. Deni tunalipa lini? Na bisa tulipe deni mechi ya EF ili tupambane, tuwape furaha wenyewe. Tunawaomba waje watusupport tu, ile hali yao kila siku tunahitaji watusupport kwa nguvu zenye wanazo. Sisi shida yetu ni support yao, ila sisi tuwalipe nini? Tutawalipa kuwapa ushindi.
Tukirudi jijini Dar es Salaam katika uwanja wa Azam Complex, wanafunzi kutoka shule ya Hekima wakiwa wamevalia jezi za Azam FC walijitokeza kwa wingi kufanya mazoezi uwanjani hapo, ikiwa ni matokeo ya kampeni ya siku ya mtoto wa Azam ambayo ilizinduliwa rasmi mwezi wa 12 mkoani Kilimanjaro.
Ninayo furaha kubwa sana kuwa balozi wa Azam, Hekima kuwa balozi wa Azam. Tunapata faida kubwa sana ya kuwa mabalozi wao. Kwanza wanangu wanakuja katika uwanja wa Azam, wanacheza mpira, wanajifunza vitu mbalimbali. Pia nafurahi siku ya leo tumefika uwanja wa Azam, tumekutana na surprise. Wanafunzi wetu wamepata biskuti za Azam Glucose, ni tamu na ni nzuri sana, zimeongezea nguvu zaidi, wamecheza.
Na sasa tuangazie kuhusiana na uzinduzi wa kampeni ya siku ya mtoto wa Azam mkoani Kilimanjaro. Kwa wakala mkuu wa Azam anayepatikana eneo la Bomang'ombe mkoani humo, Shafi Group likiwa ndiyo jina lake la kibiashara. Mbali ya uwakala wa jezi, pia Shafi Group huuza bidhaa zote za Azam. Hapa tunakutana na mmiliki, watoto pamoja na wajukuu wa Shafi, wote wakiwa ni mashabiki wakubwa wa timu ya Azam FC.
Mimi naitwa Alilu Ali Kimaru au kwa jina la kibiashara Shafi Group. Napatikana maeneo ya Bomang'ombe, wilaya Hai, mkoa wa Kilimanjaro. Mimi ni agent wa Azam Group wa bidhaa za Azam zote. Kwa mahitaji yenu ya bidhaa za Azam zinapatikana maeneo ya Msikitini, Kia na Sadala kwa bei elekezi na bei nafuu. Bidhaa za Bakhresa zinaongoza kwa kuwa na viwango vya kimataifa, kwani kila kitu cha Azam kiko kwenye quality inayostahili. Kwa hiyo nashauri wazazi na walezi wahakikishe kwamba wanapata bidhaa zao kutoka maeneo sahihi ambayo ni kutoka kwa Shafi Group.
Mimi ninaitwa Faisal Shafi, ninaishi hapa Moshi Bomang'ombe Hai. Ninafurahia jezi ya Azam, babu ameninunulia. Ninawaambia wazazi muwanunulie watoto jezi kama hii niliyoivaa.
Kwa jina naitwa Jamilu Alilu, ni mtoto wa mzee hapa Bomang'ombe. Ni duka letu linahusiana na bidhaa za Azam, kila aina ya bidhaa ya Azam. Na kwa kuelekea tamasha hili la mtoto wa Chamazi, tunazo jezi aina zote kuanzia za wakubwa za watoto. Ila kuelekea tamasha hili ni mahususi zaidi kwa jezi za watoto, ambao kuna tamasha la watoto wiki ya Chamazi, na jezi hizi zinapatikana katika duka letu lililoko mkoa wa Kilimanjaro, wilaya ya Hai, eneo la Msikitini Bomang'ombe. Kwa hiyo kila mzazi tungependa atembelee dukani kwetu aweze kupata jezi hizi ambazo ni mahususi na zenye kiwango cha hali ya juu, ambapo kila mzazi anaweza kumnunulia mtoto wake akatoka kwa mfanano wa wiki ya Chamazi, ambao kila mwananchi tungependa ahudhurie tamasha hili. Kwa hiyo tunaomba kila mzazi afike eneo la kwa Shafii hapa, anaweza kupata jezi hizi zilizo bora kabisa na bidhaa zote za Azam kuanzia unga, juisi na kadhalika. Kwa hiyo kila mzazi tunamsihi afike wilayani kwetu hapa na atapata jezi elekezi kwa bei ile ile ya elekezi ya kampuni. Kwa hiyo tunawasihi wazazi wawatembelee kampuni yetu hapa kujionea na bidhaa mbalimbali za Azam. Karibuni sana.
Azam haijakuacha nyuma, haipo tu katika mavazi, haijakuacha tu katika mavazi, ila vile vile ipo katika vyakula, kama mfano unga nambari 1 Afrika, juisi, African Fruits, energy drink ambayo inakupa nguvu, timu bora, bidhaa bora. Tunajivunia kuwa shabiki wa Azam FC.
Mimi, wewe, yule, tuunge mkono wiki ya mtoto wa Azam.
Mimi, wewe, yule, tuunge mkono wiki wa mtoto wa Azam. Twende Chamazi.
Twenzetu Chamazi.
Timu bora, bidhaa bora.
Tumalizie kipindi chetu kwa kujikumbusha kuhusiana na kampeni maalum ya kuzindua matawi ya Azam FC ndani ya makampuni ya Bakhresa ambayo ilianza rasmi mwaka jana kwa kuzinduliwa kwa tawi la bandari kavu ya SSB ICD, uzinduzi ukiongozwa na afisa mtendaji mkuu wa Azam FC Abdulkarim Amin Popat.
Leo kwanza tunafurahi kwanza kwa niaba ya uongozi pia kuweza kutukubalia kwamba kuanza kufungua tawi namba 1, kwa sababu mpira ni biashara na biashara ni kupata fans, na fans lazima uanzie nyumbani. Kwa hiyo tumeamua kuanzia nyumbani ili kuweza kutengeneza fan base ile. Lakini kubwa napenda kuwaomba tu kwamba endeleeni kununua nembo ya klabu Azam FC, kwa sababu unaponunua nembo ya klabu Azam FC unasababisha klabu ipate faida. Na sasa hivi mnaona kina Prince Dube wameingia na mnawafurahikia. Kwa hiyo kubwa pia mwaka huu tunaanzisha programu ya Ya kuleta merchandise products, kwa maana kwamba wafans wote wa Azam na hata wasio kwa fans wa Azam, wapenda mipira, kwamba tutaleta vitu vyote, skafu, jezi, kila kitu ambacho kiona cha mpira. Kubwa tunapenda nyie mwe mabalozi, kwa sababu mpira siku zote bila kupata mabalozi huwezi kufika mbele.
Napenda kuwashukuru Azam FC kwa kukubali ombi letu la kuanzisha fan base hapa Azam ICD. Na furaha kubwa Azam ICD fan base kwa kwamba sisi ni waanzilishi wa fan base ndani ya makampuni ya Said Salim Bakhresa and Company, ikiwa mojawapo ya njia ya wafanyakazi kuonyesha uzalendo kwa kampuni ya Said Salim Bakhresa and Group na mapenzi ya dhati kwa timu yetu ya Azam FC. Tunategemea kwa kitendo hiki kiwe chachu kwa wafanyakazi wengine kuendeleza mwendo huu na kuunga mkono timu yetu.
Leo hii kama ambavyo tunashuhudia tukio hili, mgeni wetu rasmi Mr. Abdulkarim hapa na jopo lake walokuja nalo, inaashiria kwamba uongozi umekubali swala hili na tufurahi sana. Lakini kama HR anaweza kusema tu kwamba kupewa tawi hili likianzishwa hapa iwe chachu kwa ajili ya timu yetu, lakini pia iongeze morali katika kufanya kazi. Na
Tunafurahi sana kuja kufunguliwa tawi namba 1 katika makampuni yote. Wameona sehemu hii ndio ya kwanza kuanzia. Kwa tunashukuru kupata fursa hii. Kwa naamini kwa kuanzisha tawi hili na kuanzisha matawi mengine ndani ya kampuni zetu itakuwa sababu ya msingi ya kufanya timu yetu iende mbele na kupata mashabiki wengi.
Waingereza wana msemo wao mmoja, wanasema truth and fact has got nothing with numbers. Pamoja na kama timu zingine tunazopigana nazo zina wafuasi wengi, wanachama wengi, lakini ukweli unabaki pale pale kama Azam FC ndio timu bora kuliko timu zote Tanzania. Kweli si kweli?
Azam FC safi. Napenda kumshukuru Mzee Bakhresa mwenyewe kwa sababu ni kwa mapenzi ya vitu kama hivi ndio maana tumefika hapa. Wazungu wanatumia neno passion, maana naona nikisema mapenzi haitoshi. Passion kwamba ana mapenzi makubwa na kupenda taifa lake na kupenda vijana na kupenda michezo, ndio maana tumefikia hapa. Lakini pia nitoe shukrani kwa fans, maanake sports bila fans is not sports. Kwa hiyo sisi ndo tunaofanya hichi kitu kikawa kilivyo. Kwa hiyo tuendelee kushikamana kama wanafamilia wa Azam Family, tujivunie na tukifanya hichi kitu bila kujificha, bila kuogopa, tujivunie kuwa na tawi, na tawi la kwanza hasa likiwa hapa Azam ICD. Nafikiri ni jambo la pekee na la kujivunia, na tusiache watu wakasahau, jamani, matawi yalianzia hapa.
Timu yetu hasa ilianzia kwenye kampuni kabla ilivyotawanyika sasa kwenda huko nje. Miaka ya 2004 tulianza kama hivi tu, tulianzia pale Mzizima, sisi wafanyakazi tulikuwa tunatoka kwenye mechi zetu tu za kirafiki, lakini baadaye tukasogea tukaenda kwenye mechi za mashindano tu ya kawaida kabla hatujafikia huko kwenye ligi. Tulikuwa ni kama passion tu, tunatoka kila Jumamosi tukimaliza kazi tunaenda kwenye mechi zetu za kawaida, lakini baadaye tukasogea kwenye mashindano. Baada ya mashindano tukasogea kwenye ligi, tukaenda mpaka tulipofika kwenye ligi daraja la kwanza. Sisi wengine tukakaa pembeni, timu ndio ikaendelea pale, ikaenda mpaka kupanda kwenye ligi kuu. Kwa sisi kwa umoja wetu tukiwa pamoja kama tulivyoanza hapa leo na tukienda kwenye makampuni mengine, manake huu ndio mwanzo tu tumeanza, tutasogea tena kwenye department zingine na zingine, lakini sio department tu za Said Salim Bakhresa, lakini tutaenda moja kwa moja mpaka nje kabisa ya Tanzania, kwa sababu pia tunazo kampuni zetu. Tuna Burundi, tuna Malawi, tuna Msumbiji, tuna Rwanda, tuna South Africa. Kwa hiyo tuko sehemu nyingi sana. Kufungua tawi tu na wapongezeni, lakini haiwezi kutusaidia ikabakia tu kama tuna tawi tu, tunatambulika tuna tawi. No, tunatakiwa tuisupport timu kama alivyosema Zaka. Tuna merchandise nyingi zinakuja, lakini tukiwa tunasapotiana kwenye kununua ndio Klabu inatengeneza revenue. Kwa uwanja wetu ulivyo wa Chamazi, unachukua washabiki 8,000 mpaka 10,000 kwa umoja wenu, mkikaa sehemu moja tayari faraja kwetu sisi Azam FC.
Makofi jamani.
CEO na viongozi wengine wote wa kampuni na Azam FC, sisi tunatoa shukrani sana kwenu nyie kwa kuweza kutufungulia tawi letu. Ni heshima kubwa sana tumepata na tunashukuru sana kwa hili. Na wanachama wenzangu na watawi hili kwa pamoja na ushirikiano wetu tunaahidi tutauonyesha pale pote tutakapohitajika kadri tutakavyojaliwa kufanya.
Ni hayo tu tuliyokuandalia kwa wiki hii. Tukutane tena wiki ijayo kwa mengi mengineyo. Azam FC, timu bora, bidhaa bora.